Tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, unaweza, katika jina la Yesu sema amen. Naomba ukae kwenye kiti chako. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya fursa aliyotupa leo tena kuwepo madhabahuni pake. Najua siku zote Mungu ana mpango mzuri sana na watoto wake na watu wake na watumishi wake. Na nasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema. Kumbe anatuwazia mawazo mazuri sana ili atupe tumaini siku zetu za mwisho. Mwisho wetu utakuwa mwema na mwisho wetu utakuwa wa ushindi. Ingawa ulianza kwa huzuni, lakini utamaliza mwenye heshima kuliko watu wote. Naweka imani hiyo ndani yako na ndivyo itakavyokuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Jumanne tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki mpya, wiki nzuri, wiki iliyojaa utukufu wake, wiki ambayo tunakwenda kuvushwa kwa namna ya ajabu tena. Na ratiba yetu ya leo inaonyesha kwamba ni maombi, uamsho na kufunguliwa. Na leo pia liko neno la kufunguliwa kwako. Kuna hatua Mungu anataka kukupa tena jioni ya leo. Lakini hatua hiyo tusikize ujumbe ambao ameweka ili tuweze kuupokea. Kama unaandika, ujumbe wetu ni ukurasa wa maisha yangu ufunguke. Ukurasa wa maisha yangu ufunguke. Hebu sema, ukurasa wa maisha yangu ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza ukurasa wa maisha, najaribu kukuleta katika mtazamo mpya. Maisha ni kama kitabu. Maisha ni kama kitabu ambacho kimeandikwa alafu kikawekwa sokoni, lakini mwandishi au aliyekiandika anakuwa analenga kati ya vile au ujumbe alioandika ndani uwasaidie watu kadha wa kadha. Kama ambavyo unaona vitabu sio vyote ambavyo wewe unaweza kuvipenda, lakini kuna mtu mwingine anaweza kukipenda na kikamsaidia maisha yake yakakaa vizuri. Ndivyo tulivyo hata sisi kwa mfumo au kwa namna ya kiroho ni kama kitabu. Maisha yangu, maisha yako ni kama kitabu. Sasa kabla sijakwenda kuzama ndani kidogo, naomba tusome kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Tusome kwanza hapo, alafu nikupe maelezo ambayo yatafungua nati za akili yako, mawazo yako, utashi wako, fikra zako. Kuna namna ambavyo neno la Mungu linapoachiliwa au unaposikia kitu, kuna kitu kinafunguka ndani yako au kuna kitu kinaachia ndani yako. Ndio maana kwenye kusikiliza huwa ni kwa muhimu sana, kwa sababu kati ya yale utakayoyasikiliza kuna neno ambalo litakuwa Mungu ameleta special kwa ajili yako. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza, nianze kusoma hivi. Kisha nikaona katika mkono wake wa kuume yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa mara elfu na mamilioni, wakisema kwa sauti kuu, wastahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu, heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwake mwanakondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari 14 kwenye hiyo Ufunuo sura ya 5 pana ujumbe mkubwa sana, lakini mimi nataka nidokoe kimoja kwa habari ya kitabu ambacho kilikuwa mkononi mwa yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Na kitabu hiki Biblia inasema kilikuwa kimefungwa, lakini mbali ya kufungwa kilikuwa na mihuri saba. Na malaika mmoja mwenye nguvu akahubiri kwa sauti kubwa sana akisema, ni nani anayestahili kukifungua kitabu hiki na kuivunja mihuri yake saba? Biblia inasema mbinguni hakuonekana, wala duniani hakuonekana, wala chini ya nchi hakuonekana aliyestahili kukifungua kitabu kile wala kukitazama. Ndipo muonaji wa maono ambaye alikuwa ni Yohana akalia sana sana sana, kwa maana ya kwamba hakuwa na tumaini tena, kwa sababu kwenye kile kitabu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vijulikane, lakini sasa hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukifungua wala kukitazama. Kwa hiyo hakuna kitakachoendelea, maana yake shughuli zimesimamia pale. Lakini baadaye wakati analia hivyo, mzee mmoja kati ya wale wazee 24 akamwambia, usilie, kwa maana yuko aliyeshinda, ambaye yeye ndiye anastahili kukitwaa hicho kitabu na kukifungua hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake saba. Kisha baadaye Biblia inasema katikati ya wale wazee na wenye uhai wanne akasimama mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanakondoo aliposimama, moja kwa moja alienda kukichukua kile kitabu mkononi mwa yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Alafu wazee 24 na wenye uhai wanne wakasujudu, wakapomoka, wakaanguka mbele zake, wakamsujudu, wakaimba wimbo. Muda huo huo immediate ukatungwa wimbo, wakaanza kuimba, wastahili mwanakondoo.
wewe uliyechinjwa, kukitoa kitabu na kuzivunja mihuri zake saba. Biblia inasema watu walioko mbinguni au viumbe wa mbinguni wa duniani na chini ya bahari na ndani ya bahari, na wote na malaika wengi dunia mbinguni wakaanza kusema baraka, utukufu na heshima, manake akampa stahiki zake huyo mwanakondoo. Lakini mwanakondoo alikuwa anashughulika na kile kitabu ambacho kilikuwa mkononi mwa yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Bila shaka aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi ni Mungu Baba, ndiye aliyekuwa na kile kitabu. Na kitabu hiki akakabidhiwa au akakichukua mwanakondoo ambaye ndiyo Yesu Kristo. Na baadaye akaanza kuzivunja zile mihuri zake. Tunaona ile sura ya 6 anaanza kuvunja mihuri zake, anavunja mihuri. Kila akivunja muhuri kuna tukio linatokea duniani au kuna jambo linafunuliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari hii inaleti vipi na maisha yetu tunaoishi leo? Hapo ndipo nataka tuzungumze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia vitu vingi katika Biblia, kwa mfano nikupitishe kwenye maandiko kadha wa kadha, alafu baadaye nije nikupe maelezo kwenye maandiko kadha wa kadha. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kitabu cha Danieli ile sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kitabu cha Ezekieli ile sura ya 12, sorry, Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Wakati huo Mikaeli akasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu zilipoanza kuwapo taifa hata wakati huu. Na wakati huo watu wote wataokolewa, watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao wanalala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri. Yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu, ukakitie muhuri kitabu. Yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Tunaona andiko la kwanza hilo. Danieli ametokewa na malaika wa Bwana, au yupo kwenye maono, anaona na anapewa maelekezo. Tunaona malaika Mikaeli hapa amesimama, jemedari wa Bwana upande wa wana wa Mungu, na Biblia inasema huyu malaika aliyekuwa amesimama akaambiwa kutakuwa na wakati wa taabu, kwamba kuna wakati wa taabu utakuja. Maanake hapa anaongelea kwa habari ya kanisa litakuwa limeshanyakuliwa, alafu kanisa likiwa limenyakuliwa, kuna miaka 7 ya mpito ambayo ulimwengu utakuwa unaendelea na mifumo mingine itakuwa inaendelea, lakini utakuwa ni wakati wa utawala wa mpinga Kristo, kwa maana ya kwamba wale ambao hawakuwa wameoshwa kwa damu ya mwanakondoo au hawakuyatunza mavazi yao baada ya kuwa wameoshwa kwa damu ya mwanakondoo, basi watakuwa wamebaki. Lakini wale ambao walioshwa au wameokolewa wataenda kumlaki Yesu mawinguni. Kwa hiyo maisha yataendelea. Kuna miaka 7 hapa, au kuna nyakati 7 zitapita hapo. Sasa kuna nyakati 7, nyakati 3.5 za kwanza zitakuwa za amani na kutengeneza mambo ambayo yameharibika ili yakae vizuri, ili utawala wa mpinga Kristo sasa uweze kuteke hatamu. Baadaye kutakuwa na miaka 3.5 Ya dhiki kuu ndiyo ambayo hapa Danieli anaonyeshwa au anaambiwa. Lakini anaambiwa kwamba mfano wake hizo siku itakuwa yani haijawahi kutokea mfano wake tangu dunia au mataifa yameumbwa, haijawahi kutokea kitu kama hicho. Maana yake itakuwa ni cha kipekee, hakina mfano, itakuwa yani hakuwezi kuiga na kitu fulani. Lakini Biblia inasema watu wako wataokolewa. Anaambiwa watu wako wataokolewa. Anasema na wakati huo watu wako wataokolewa, yani Israeli wataokolewa. Unajua Israeli wana opportunity moja kwamba wao wote wataokolewa, yani kuna favor wanayo tu automatically kwamba wote wataokolewa, wote wataokolewa kwa maana ya kwamba wote. Na kile kipindi cha dhiki kuu haswa haswa waliokuwa wamelengwa watakuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo anaambiwa watu wako, yani Israeli au Wayahudi wataokolewa wote. Anasema kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Maana kuna kitabu ambacho na wale wengine ambao waliokoka wakaandikwa kwenye kitabu kile. Ndio maana utaona kuna kitabu cha matendo ya mtu, lakini pia kuna kitabu cha uzima. Kuna vitabu viwili mbinguni ambavyo ni muhimu kuweza kuvifahamu na kuvipitia na kuhakikisha kwamba je, jina lako limo mule ndani au halimo. Jambo la muhimu sana. Na kama limo basi endelea kuwemo humo, usitoke. Kwa hiyo anasema na wale ambao waliandikwa kwenye kile kitabu nao pia wataokolewa. Anasema tena wengi wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka. Maana yake ndiyo yale maneno ambayo aliyasema Mtume Paulo kwamba waliokufa watafufuliwa kwanza. Kwa ule ufufuo ule wa mwisho, ufufuo ule wa mwisho kwa ajili ya hukumu. Anaongelea kwa habari ya ufufuo wa mwisho kwa habari ya hukumu. Lakini pia utaona anaongelea kwa habari ya kupata uzima wa milele, wengine aibu ya milele. Na wao wanaoongoza wengi katika hao kuna ambao walifanya kazi kuongoza watu katika njia njema, kutenda mambo mazuri. Ndio hapo kitabu kitafunguliwa, kitabu cha matendo ya mtu. Matendo ya mtu, yale uliyofanya hapa duniani utaanza kusomewa. Fulani bin fulani ulifanya kitu fulani, kaa pale, ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki, kwa sababu pia kuna hukumu ya watakatifu ambayo pia itapita. Tunaona hapo. Lakini pia utaona anaongelea kwa habari ya wale wanaoongoza kutenda wengi, kutenda haki, watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini ule mstari wa 4 tunaona anasema, lakini wewe Danieli yafunge maneno haya. Tunaona maneno haya yanafungwa, ni siri. Ina maana kuna kitu haitakiwa akiseme au kiwe wazi, lakini tunaona kimefungwa. Anaambiwa yafunge maneno haya, yafunge maneno haya. Lakini wewe Danieli yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu. Yafunge maneno haya ni kitu cha kwanza, ukakitie muhuri kitabu hiki. Tunaona kuna maneno yafungwe, maana yake mtu mwingine asiyajue, asiyaelewe, yanafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe neno unaweza ukasomewa lakini limefungwa na usielewe chochote. Ndio maana utaona kwa habari ya wanafunzi, Biblia inasema Yesu akawafunulia akili zao ili wayaelewe maandiko. Walikuwa hawaelewi, lakini walipofunguliwa fahamu zao, maanake neno lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo kumbe neno linaweza likafungwa usielewe chochote kilichoko ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno linaweza likafungwa. Sasa ukumbuke tunapoongelea kwa habari ya neno, nataka uwaze tena, nikusogeze tena, nipanue ufahamu wako. Kumbuka Yesu ni neno, eh? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini mstari wa 14 anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13, kisha nikamuona mtu aliyevikwa vazi lililochomvwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Unaona, na Danieli anaambiwa maneno haya uyafunge, maneno haya uyafunge, uyafunge.
Kumbe neno linaweza likafungwa lisizae chochote, lisilete chochote. Utaona pia Isaya, nabii Isaya aliambiwa akatoe unabii kwa habari ya wana wa Israeli. Watafuliza kusikia lakini hawataelewa. Anaambiwa maneno magumu magumu magumu, lakini lengo la Bwana anasema ili wasije wakaelewa wakaokoka, wasije wakaelewa wakaponywa. Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaweza kabisa akafunga hili neno, huyu mtu asilielewe. Lakini pia unaweza kuona pia kwenye Biblia utaona towashi mmoja alikuwa kwenye gari lake anasoma, alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya, alikuwa anasoma. Filipo akapita pembele yake akamwambia, je, unayaelewa haya yaliyoandikwa? Unayaelewa? Akasema, nitaelewaje kama mtu asiponifundisha? Maana yake anasoma lakini haelewi. Maana yake yamefungwa kwake, hawezi kujua chochote wala haelewi. Kwa hiyo anasoma kama kasuku. Maana yake hayo maneno yamefungwa kwake. Ndipo Filipo akapanda kwenye gari lake akaanza kumfundisha, akaanza kumwelekeza. Biblia inasema ndipo akaelewa, akasema sasa naelewa. Biblia inasema ndipo akamwambia tushue kwenye maji, kuna maji hapo ubatizwe. Maana yake alimpa Yesu maisha yake, kwamba alikuwa ni mtu tu wa kawaida anasoma Biblia, lakini hajawahi kumpa Yesu maisha yake, hajawahi kuokoka, hajawahi kubadilika kwenye eneo fulani. Lakini tunaona baada ya kitu kuingia ndani yake, kuna kitu kikazaliwa ndani yake, wokovu ukaja, akabatizwa. Na Biblia inasema akaenda na ile neema, akaenda na ile nguvu kwenye mji wake na nyumba ya baba yake kule alikotoka, na kule akapeleka wokovu. Kwa nini? Akaanza kusimulia kile ambacho amekipata. Kwa hiyo neno linaweza likafungwa. Kwa hiyo tunaona unabii huu wa Danieli kwamba kuna mambo aliyoyaona au kuna maneno ambayo aliyasikia, lakini maneno haya ameambiwa uyafunge. Maana yake ukiyafunga, maana yake hakuna mtu ana uwezo wa kuweza kujua kitu. Unasoma lakini hutaelewa, unaangalia lakini huwezi kuona. Maana yake ni nini? Yamefungwa. Kwa hiyo tunaanza kunoti kwamba kumbe neno linaweza likafungwa, neno linaweza likafungwa, na neno ndiyo Kristo, neno ndio linakuwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Ina maana hakuna biashara za kufanyika bila neno. Maana yake kumbe kuna neno ambalo limebeba biashara ya mtu. Kuna neno ambalo limebeba uhuru wa mtu. Kuna neno ambalo limebeba mafanikio ya mtu. Lakini hilo neno ili liweze kuwa na impact kwenye maisha ya huyo mtu, maana yake lazima lifanyike kuwa something, lifanyike kuwa kile kitu. Lisipofanyika halina faida yoyote, halina maana yoyote. Maana yake ni kama usumbufu na ni kama ni kitu ambacho hakieleweki. Ndio maana kwa mtu ambaye wokovu ndani yake hajauelewa kwa namna yoyote, ni mzigo kwake. Kwenda ibadani kama mtu hajui nini maana ya ibada, kwenda kwake ni mzigo kwake. Na ndio maana anaweza aende, anaweza asiende. Kwa nini? Kwa sababu kwake haelewi chochote, haelewi. Anasoma kitabu cha nabii Isaya lakini haelewi, anahitaji mtu aweze kumfafanulia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko hapa, anataka kufungua ukurasa wa maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Leo kuna ukurasa lazima utafunguka kwa jina la Yesu. Vile vifungo ambavyo vimefunga ule ukurasa tunakwenda kuvikata jioni hii ya leo kwa jina la Yesu. Lakini pia tumeona hapa kuna kitabu, tunaona kitabu akitie muhuri, kitabu kwamba neno, lakini kuna kitabu. Maana yake ndani ya hichi kitabu kuna maneno ambayo haya maneno yanatakiwa yaweze kusikika, yanaweza kufanya kitu. Utaona mahala fulani Mtume Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa ndani ya mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya tatu, akasikia maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyasikia, haijuzu mwanadamu kuyanena. Maana yake akasikia maneno, maana yake kuna neno ambalo aliambiwa au aliliona likaingia ndani yake, na hili neno likabadilisha maisha yote ya Mtume Paulo, maisha yake yakawa ya tofauti kabisa. Kwa nini? Kuna neno ambalo alilisikia. Kwa hiyo kumbe unaweza kulisikia neno, lakini ile neno likawa limefungwa na lisikusaidie kwa chochote. Kwa tunaona kitabu hicho kimefungwa kwa mihuri.
ili kwamba mtu yeyote asijue. Lakini anasema hata wakati uliokwisha kuamriwa. Maana yake ni kwa wakati maalum, ni kwa muda fulani. Kwa hiyo kumbe kila kilichofungwa kimefungwa ndani ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Ukumbuke Yesu alitabiriwa miaka mingi sana kwamba atakuja kuzaliwa. Habari zake zilielezewa miaka mingi sana kabla hajazaliwa. Utaona kuanzia mwanzo kabisa, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa 15, utaona pale anatajwa Shilo, uzao wa mwanamke. Anatajwa Shilo, uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke, kwa maana ya kwamba atakuja mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, atakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Maana yake alikuwa anaongelea, anatabiri. Yesu alikuwa anatoa unabii, alikuwa anatoa dira, anatoa vision ya miaka itakayokuja. Utaona manabii wakaja wakatabiri kwa habari yake. Utaona wakaja wakasema habari zake, lakini bado. Ila wakati mtimilifu ulipofika, wakati ulipofika, ulipowadia, jambo mlango ukafunguka, akazaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kipo, lakini kimefungwa ndani ya wakati. Lakini pia ni vizuri kuvuviwa na Roho Mtakatifu, kujua cha kufanya katika huo wakati, ili unapotokea basi ujue nini cha kufanya. Utaona wana wa Israeli hawakuwa wanajua nini cha kufanya kwenye wakati ambao wanatakiwa watoke utumwani, na ndiyo maana utaona walivusha badala ya miaka 400 ikawa miaka 430. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajajua. Kwa hiyo kumbe ni vizuri kuvuviwa na Roho Mtakatifu kujua nini cha kufanya kwenye majira fulani kulingana na nchi fulani au na jambo fulani ambalo kwa wakati huo Mungu analitaka kwako, na ukichelewa na kujikuta unavuka muda au unaenda mbali kwa sababu hujui nini cha kufanya. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine ni vizuri kuvisoma vitabu ili kugundua na kujua. Lakini kama kitabu kimefungwa, manake si rahisi kuweza kukisoma au kujua kilichoko mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipige hatua nyingine tena, tusome Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 10. Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 10. Biblia inasema mstari wa 10, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10, anasema na yule ibilisi, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10, akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Rudie tena, akaniambia usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Tunaona hapa anaambiwa usitie muhuri maneno ya kitabu hicho, maanake usiyafunge, kwa sababu wakati wake umekaribia. Ina maana kama wakati ungekuwa haujakaribia, maanake usingefungwa. Kwa tunaanza kujifunza kwamba kumbe kabla ya wakati wako haujakaribia, Mungu anaweza akaweka password kwenye maisha yako, au anaweza kuweka password kwenye kitabu chako kisifunguke. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi anaweza akapita hapa katikati, kuna upepo unaweza kupita hapa katikati. Kwa hiyo yasije yakavuruga ile ramani au ule utaratibu Mungu ambao alikuwa ameukusudia. Tunaona hapa kwa sababu ya muda uko karibu, anaambia usifunge hiki kitabu, usitie muhuri haya maneno ya hiki kitabu, maana yake yaache kama jinsi yalivyo. Lakini utaona Ufunuo sura ya 10 mstari wa 4. Tuangalie tena Ufunuo sura ya 10 na ule mstari wa 4. Na ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika, nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Yatie muhuri, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa, uyatie muhuri. Unaona maneno yanatiwa muhuri ambayo yamenenwa na zile ngurumo saba, usiyaandike. Ina maana hapo kuna kipande ambacho kilitakiwa kije, kwa hiyo hakijaja. Kwa hiyo kuna peji imemiss. Kama ni kitabu basi kuna peji ambayo haipo, kuna chapter ambayo haipo. Kwa nini ameambiwa usiandike? Lakini ameambiwa yatie muhuri, maana yake usiandike, usielezee chochote, useme chochote. Kwa hiyo pamebaki tu hivyo hivyo. Maana yake kama pako hivyo, maana yake pana delay, maana yake panaweza kutokea anytime, jambo laweza kutokea. Lakini unaona anaambiwa yatie muhuri maneno hayo. Lakini pia ukiangalia Danieli sura ya 8 mstari wa 26. Danieli sura ya 8 mstari wa 26. Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 26. Anasema, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike. Lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati ujao, baada ya siku nyingi. Yafunike, maana yake yafunge, maana ni kwa wakati ujao, ni ya siku nyingi, yafunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona katika maeneo hayo yote au maandiko hayo, ama kitabu kimetiwa muhuri, ama maneno yametiwa muhuri, ama yamefungwa, ama yamefunikwa, kwa lengo tu kwamba mtu yeyote asijue kinachoendelea kwa wakati huo, au lisitokee jambo lolote kwa wakati huo mpaka ule wakati uliokusudiwa. Kwa tunaunganisha sasa na kitabu ambacho amekiona Yohana kwenye mkono wa yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Kitabu hiki kilikuwa kimeandikwa, lakini mbali ya kuandikwa hiki kitabu kimefungwa, na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukitazama wala kukifungua. Na kwa sababu kimefungwa, tunaona kimewekewa na mihuri. Lakini ile sura ya 6 unaona Biblia inaongelea kwa habari ya mwanakondoo kufungua ile mihuri. Na alipokuwa anafungua ile mihuri ya kile kitabu, kuna mambo yalikuwa yanatokea. Sitaelezea leo kwa sababu natengeneza introduction kwanza ili uweze kunielewa kwanza, alafu baadaye nikupeleke ili ujue nini cha kufanya. Kama mikono yako inawezekana inakuwa yatakiwa ifanye kitu lakini imefungwa. Akili yako inaweza kuwa yatakiwa ifanye kitu lakini imefungwa. Miguu yako inatakiwa kufanya kitu lakini imefungwa. Tumbo la uzazi linatakiwa lifanye kitu lakini limefungwa. Nini cha kufanya na jambo gani uweze kufanya ili uweze kutoka pale? Maisha tunayoishi ni kama ukurasa au ni kama kitabu ambacho kina kurasa. Wakati Mungu anamtokea Yeremia, kuna maneno ambayo Yeremia aliambiwa na Mungu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari, kuanzia ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4. Kumbuka somo letu, ukurasa wa maisha yangu ufunguke. Mungu afanye jambo kwenye maisha yako leo. Pale palipofungwa pafunguke, palete faida Mungu aliyokusudia. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 hadi ule mstari wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Neno la Bwana likanijia. Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia. Anaelezea ushuhuda wake hapa. Anaelezea kile ambacho kimetokea miaka mingi iliyopita. Ukumbuke hapa Yeremia anaandika akiwa mtu mzima sasa, alishaanza kazi, alishaanza utumishi. Kwa hiyo anaelezea nini kilichomtokea mpaka kafika hapo alipofika. Kwanza neno la Bwana lilimjia. Maana yake ile neno la Bwana lilipomjia limekuja kumzindua, kumwamsha. Alikuwa anaendelea na shughuli zake, alikuwa anafanya vitu vyake, lakini siku moja akiwa amekaa, neno la Bwana likamjia, likafunuliwa kwake. Unajua kuna wakati neno la Mungu linaweza likahubiriwa usielewe chochote, Naweza kuwa unalisoma tena na tena na tena na tena, lakini kuna namna siku hiyo litakuja kitofauti. Maana yake kuna message ambayo Mungu anataka uielewe kwa wakati huo, na usimuulize Mungu kwa nini sikuelewa haya siku nyingi, nimekuja kuyaelewa leo. Ni wakati umefika. Hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Ingawa ziko sheria, ingawa kuna mambo yamekuzinga, ingawa kuna mambo yamekuzunguka, lakini kwa sababu ni wakati ambao Mungu amekusudia uweze kuyaelewa haya, maana yake Mungu ataachilia neema fulani itakayokupelekea wewe kuweza kujua hilo ambalo Mungu anataka ulijue kwa wakati huo. Kwa tunaona neno la Bwana lilipomjia sasa, ndio akaanza kuelezewa mambo, na kipindi hicho ambacho anaelezewa alikuwa hajui chochote, alikuwa haelewi nini ambacho anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe usijaribu kuwaza au ukafikiri kwamba kila aliyeambiwa mara ya kwanza alikuwa anajua kila kitu. Hakuwa anajua kila kitu, ila alitii kile alichoambiwa, hata kama hakijui, lakini akakifuata. Mwisho wa siku akawa vile Mungu alivyotaka awe. Kwa hiyo neno la Bwana lilipomjia likamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anaelezea wito wake namna ulivyoanza, kwamba ni neno tu lilimjia. Alienda kwenye mkutano akahubiriwa Injili, au alikaa tu nyumbani kwake, mtu akapita akaongea neno juu yake. Hicho kitendo anakiita neno la Bwana limemjia. Kwa hiyo usiwaze kwamba labda aliona sijui labda kuna kitu fulani kimetokea hivi. Inaweza kuwa ni kama jinsi tu wewe hata hivyo ulivyo umekaa mahala fulani, neno la Mungu la kukujia mahala popote. Unaweza kuwa uko njiani unaendesha gari, unaweza kuwa uko kazini unaendelea na biashara zako na kazi zako, inaweza kuwa uko nyumbani unapika, unaweza kuwa uko chumbani kwako umelala. Neno la Bwana linaweza kujia mahala popote kama Mungu alikuwa amekusudia juu ya jambo fulani. Inaweza kujia mahala popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijiulize mazingira haya kwa nini hivi kwani Mungu kwenye mazingira haya? Kwenye mazingira hayo hayo Mungu anaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau wala usijipuuze wala useme mimi naweza mimi kweli wito ulikuwa ni Mungu kabisa, ni wito kabisa. Mbona mazingira yenyewe ambayo nimeupata huu wito, mbona hata sielewi elewi? Wewe sio mtu wa kwanza. Biblia inaongelea kwa habari ya Rahabu. Rahabu alijiwa na wapelelezi akawa kwenye biashara zake za ukahaba, na akalipokea neno la Bwana na likambadilisha immediately pale pale, akaokoka, akaingia kwenye movement nyingine mpya, ukurasa wake mpya ukaingia. Alikuwa na ukurasa wa ukahaba ukafungwa, likabaki tu hivyo kwamba alikuwa kahaba, lakini baada ya hapo ukurasa mpya wa maisha mapya ukaanza, na baadaye akaja kuwa bibi wa Yesu Kristo. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wakati wake unapofika kufanya jambo lolote, ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo tunaona kabla ya mimba haijatungwa, Mungu alikuwa anamjua Yeremia. Hii ni kuonyesha kwamba maisha yetu si hayaanzi tulipozaliwa. Hayaanzi baba na mama yako walipooana. Maisha yako yalishaanza hata kabla ya ndoa ya baba yako na mama yako, yalishaanza tayari. Ila Mungu alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta mlango upi ambao anaweza akakupitishia ukaja duniani au ukazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana swala mtu kuzaa linamhusu Mungu 100%. Sio kitu chochote. Hakuna mtu ambaye alijizaa wala alipenda azaliwe hivyo. Mungu ndio aliruhusu uzaliwe hivyo. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta baadaye tunasoma habari zake, alikuwa mtu shujaa ambaye alikuwa tegemeo kwa Israeli kwa namna isiyo ya kawaida, na ndiye alikuwa mwamuzi mmojawapo kati ya waamuzi waliotawala katika nchi ya Israeli. Lakini historia ya mama yake, mama yake alikuwa ni kahaba. Na tukisoma hiyo story ya Yefta utaona ndugu zake, watu wa familia yake walimnyanyasa, walimsema maneno mabaya kwa habari ya uzinzi wa mama yake, kwa habari ya maisha ya mama yake, wakamfukuza. Maanake ni kama vile amepata fedheha, ni kama vile alikuwa hakubaliki, wakamfukuza.
Lakini kumbe tayari Mungu alikuwa ameshamjua. Unajiuliza, kama Mungu ulikuwa unajua atakuwa hivi, kwa nini umeruhusu azaliwe na huyu mwanamke? Asingezaliwa mahala pengine. Mungu ameona huu ndio mlango sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa anaangalia ukahaba wa yule mama, alikuwa anaangalia mpango wake ambao aliutengeneza tangu mwanzo kwa huyu mwanamke, kwamba lazima aje amzae Nefta, ambaye huyu Nefta atakuwa mwamuzi katika taifa la Israeli na ndiye atakayewaokoa Israeli na adui zake siku moja ambapo watakuwa wamevamiwa. Maana yake Mungu alikuwa ameandaa plani. Ndio maana Mungu ana plani ya maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayo plani mkononi mwake, anajua kabisa. Ni kweli anaweza kuwa hajakuambia kila kitu au ameificha au hakuambii chochote, lakini Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Ndio maana mawazo anayotuwazia usiku na mchana ni mawazo mema. Hata kama sisi tumekengeuka, lakini bado Mungu anatuwazia mazuri. Ndio maana hata Adamu alipokosea, bado Mungu alikuwa na mawazo mazuri juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kinatupa nguvu na uimara kwamba kumbe Mungu ana mpango na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usikatie tamaa. Kwa hiyo hata kabla mimba ya Yeremia haijatungwa, tayari Mungu alikuwa anamjua Yeremia, anamjua ni mtu wa namna gani, na anajua kusudi lake ni kusudi la namna gani, na akamruhusu aje. Na alipotokea Mungu anazungumza naye akasema, mimi ni mtoto. Akamwambia, hapana, useme wewe ni mtoto, kwa sababu ndani yako wewe nimeweka uweza, nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa, ili ubomoe, ili uvunje, ili uharibu na upate kujenga na kupanda. Unaona tangu mwanzo kumbe tayari alikuwa ameshachaguliwa. Lakini jambo la pili hapo tunaliona, kabla ya kutokea kutoka tumboni kwa mama yake alitakaswa. Kuna namna fulani ambayo Mungu, neno kutakaswa lina tafasiri ya kwanza. Neno kutakaswa ni kupakwa mafuta. Kutakaswa maana yake ni kutengwa. Kutakaswa maana yake ni kuwekwa wakfu au kutengwa kwa makusudi maalum. Unawekwa kwa ajili ya makusudi maalum. Lakini inawezekana ulipozaliwa kuna mambo yameingilia kati, wakapindisha destiny yako, wakapindisha hatima yako. Unajua hatima, hakuna mtu anaweza kuzuia hatima ya mtu. Hayupo mtu wa kuweza kuzuia, lakini kuna ambao wana uwezo wa kuipindisha hatima yako, wakakupindisha ukafanya vitu vingine, au kwa maana nyingine ukaanza kuishi maisha feki. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi maisha feki. Ni watu wengi sana duniani hapa wanaishi maisha feki, hawaishi maisha real. Wanaishi maisha feki. Utamuona Paulo. Paulo alikuwa anaishi maisha feki akiwa kijana, na kazi alikuwa anaifanya anasifiwa, watu wanampa big up, amefanya kazi nzuri, lakini kumbe mbele za Mungu ilikuwa ni maisha feki, si maisha yake real, sio maisha yake ambayo Mungu alikuwa amemwandalia. Lakini adui amemtoa kwenye leli, akamtoa kwenye maisha yake asilia, akampeleka kwenye maisha feki. Kwa hiyo kuna watu wengi wa design wa sampuli kama hii ambao leo hii wanaishi, ni wajoli wa Bwana, ni watumishi wa Mungu, ni watu wa Mungu, lakini wameishi kwenye maisha feki. Kwa nini? Kwa sababu wamepindishiwa hatima zao, kesho zao zimepindishwa, ambao hawa sasa wanatakiwa warudishwe kwenye hatima zao, wafunguliwe ili waanze kuyaishi maisha yao. Kwa ninaposema kwamba ukurasa wa maisha yako ufunuliwe, maana yake ni nini? Uanze kuyaishi yale maisha ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Yeremia inawezekana kuna maisha alikuwa anayaishi. Sasa bahati nzuri Yeremia aliwahiwa akiwa bado mtoto. Lakini kuna ambao mpaka leo wana miaka 30, wana miaka 50, wanaishi nje ya kusudi la Mungu. Nje ya kusudi la Mungu. Na hiyo nayo pia ina makusudi yake, ina maana yake. Angalia kwa mfano Ibrahim, baba Ibrahim. Tunamwona Mungu anamtokea akiwa na miaka 70, miaka 70. Ndiyo Mungu anamwambia toka katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako uende katika nchi itakayokuonyesha. Maana yake kuna maisha ambayo alikuwa anayaishi hapa sio yenyewe. Mungu anakuja anamwambia atoke, na anatii, anaanza kutoka. Kwa nini anaenda kuishi yale maisha? Ina maana Mungu alidesign awe baba wa mataifa, baba wa imani.
Kwamba kuna taifa lazima lianze, lakini taifa hili kuna mtu mmoja ambaye lazima nimtenge kwenye jamaa yake, nimtenge kwenye nchi yake, nianze taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilibidi atii na atoke pale, na baadaye Mungu akamsaidia, na baadaye akawa taifa. Na leo kuna taifa la Israeli ambalo limetoka ndani ya Ibrahim. Leo hii tunasema baba wa imani, tuongelee kwa habari ya imani ya Yesu Kristo au imani ya Ibrahimu. Kuna mtu mmoja ambaye alitengwa, maanake Mungu alimjua tangu mwanzo, lakini tunaona ameanza na yeye akiwa na miaka 70. Kwenye Biblia kuna mfalme mmoja anaitwa Yosia, alianza kazi yake au jukumu lake akiwa na miaka 8. Miaka 8. Miaka 8 akatawazwa akawa mfalme wa Israeli. Miaka 8. Miaka 8. Kwa hiyo kila mmoja kuna saa yake ambayo Mungu ameikusudia chapter ya maisha yake ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukuelezea nini ambacho watakiwa ufanye, sio kukuelezea kwa habari wewe ni nani, kwa sababu wewe ni nani Mungu anajua tayari. Hata kama wewe hujui, lakini Mungu anajua tayari nini ambacho watakiwa ufanye sasa, ili kwamba ile chapter yako ifunguke na iwe wazi, maisha yako uanze kuyaishi. Ndicho ambacho nataka tusaidiane jioni ya leo. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona sasa, tunaona kabla ya kutoka tumboni alishatengwa, alishatakaswa, alishawekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Maana yake hatima yake atakiwa ianze. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Isaya 46 mstari wa 10, mimi ndimi nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Unaona Mungu alishatangaza mwisho wa Yeremia hata kabla ya mwanzo. Ndio maana anasema wewe ni nabii wa mataifa. Lakini Yeremia hapo unapomwelezea inawezekana hajui hata Kenya ni ipi, lakini Mungu anajua wewe ni nabii wa mataifa. Sio nabii wa taifa, ni nabii wa mataifa. Maana yake ana kibarua au ana ziara za kuanza kutembelea mataifa. Hata baki tu kwenye mtaa wake. Na inawezekana hajui hata nchi yake yenyewe, taifa lake lenyewe, kuna maeneo hajafika, kuna kata hajafika, kuna tarafa hajafika, kuna wilaya hajafika, kuna mikoa hajafika, kuna kanda hajafika. Hata ukimwelezea, hebu nielezee mito ya Tanzania ni mingapi, hawezi kuwa anajua. Hata kama ukimwambia hebu nielezee mikoa ya Tanzania ni mingapi, hawezi kujua. Wilaya ni ngapi, hawezi kujua. Kabila za Watanzania ni ngapi, hawezi kujua. Lakini Mungu anamwambia kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Na ndiyo maana unaona neno alilolisema mstari wa 6, anasema mimi ni mtoto siwezi kusema. Maana yake alikuwa anaongelea ukweli kwamba sielewi mambo mengi bado, kuna vitu sivielewi mimi, na umenitwisha mzigo mkubwa sana. Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake. Kwa hiyo swala kwenda sio lako, swala kwenda ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kujua wewe ni kukubaliana na kile Mungu ambacho amekisema na uanze kuingia katika mpango wake kiuhalisia. Maanake Mungu anafunua mawazo yake kwa Yeremia, anafunua kusudi lake kwa Yeremia. Yeremia alikuwa hajui, alikuwa hatambui, alikuwa hafahamu. Mungu anaanza kujifunua kwa Yeremia. Maanake nini? Mungu akaanza kuwa wazi, Mungu akaanza kujulikana na Yeremia. Angalia, inawezekana ukisoma historia ya Yeremia, Yeremia alikuwa amezaliwa kwenye familia ya watu wanaomcha Mungu, na Yeremia alikuwa anaenda kanisani, lakini bado alikuwa hamuelewi Mungu, alikuwa hamjui Mungu. Unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa unaenda kanisani, umejazwa Roho Mtakatifu, lakini kuna vitu huvijui, kuna mambo huyajui. Na nimekwambia pale mwanzo kwamba Danieli anaambiwa maneno haya uyafunge, maneno haya uyafunge. Maana yake ni neno lakini limefungwa. Kumbe neno linaweza likaja kwako lakini limefungwa, na usilelewe kwa namna yoyote. Lakini saa yako inapofika, Mungu lile neno Mungu analifunua. Na nimekwambia neno ni Kristo, neno ni Yesu. Maana yake anaweza ukawa na Yesu lakini hajafunuliwa kwako, hajawekwa wazi kwako, hajakuwa dhahiri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri wakati wote kumuomba Mungu, jifunue kwangu.
Unaposema jifunue, sio kama Mungu atakuja ajifunue mavazi. Liko neno lake ambalo unalisoma kila inapoitwa leo. Kwa kadri ambavyo unazidi kuelewa, kuna kitu kinabadilika ndani yako kimtazamo, kifikra na kimawazo. Na kinapoanza kubadilika, ndipo ufahamu wako unaanza kupata impartation ya kiroho ambayo inakufanya uanze kuwaza tofauti na wanadamu wa kawaida. Na ukishaanza kuwaza tofauti na wanadamu wa kawaida, hata matendo yako yanakuwa tofauti na ya wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu unachokiwaza ndicho utakachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Na kila unachokisema ndicho utakachoweka kwenye matendo. Ndiyo maana kama unatamani utende kitu na hujaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kukiwaza, ukaanza kukisema, itakuwa ni ndoto kwako. Hutakifanya hicho kitu. Kwa sababu hatufanyi kwanza ili ndio tukiwaza. Tunawaza kwanza, tunakiongea kwanza, ndio tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri kama kuna mahala unatarajia kwenda, kabla hujaenda, hebu jaribu kuwaza, jaribu kuruhusu mawazo, jaribu kuruhusu mawazo ili yatanue ufahamu wako. Yakishafika pale utaanza kuongea. Maana yake ukianza kuongea, maana yake imani inaanza kujengeka ndani yako juu ya ile jambo, na baadaye ile jambo lazima litatokea kwenye maisha yako. Nini? Kwa sababu umemwamini Mungu na umeamini kwamba hilo jambo ni kweli na ni bayana, na hakika litavaa mwili na kukaa kwako na kuleta maisha tofauti na yale ambayo ulikuwa umeyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba kumbe Yeremia yeye neno la Mungu lilimjia na likamwambia kwa habari ya yeye maisha yake. Kumbe Mungu alimuita kuwa nabii hata kabla, lakini baadaye sasa akazaliwa. Alipozaliwa sasa, hapa kwenye sehemu ya kuzaliwa kuna vipande vingi sana, lakini niongelee viwili tu. Kipande cha kwanza, kabla ya kuzaliwa. Kabla ya kuzaliwa kuna maandalizi kabla ya kuzaliwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza, mstari wa pili, tunamwona malaika wa Bwana anamtokea mke wa Manoa, anamwambia, tazama wewe utasa hauzai, lakini utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume. Mtoto huyu jihadhari usinywe divai wala kileo, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Unaona, haya ni maandalizi hata kabla mtoto hajazaliwa. Kuna maandalizi ambayo Mungu anayaachilia kwa mzazi kwamba huyu mtoto ni mtoto wa namna gani. Ndio maana hata Yesu kabla hajazaliwa kuna mazungumzo yalitamkwa na hata jina likatolewa, vitu vilikuwa wazi. Maana yake ni maandalizi ya huyo mtu kabla hata hajazaliwa. Lakini pia kuna baada ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa utaona kuna vitu ambavyo Samsoni aliambiwa asinyoe zile nywele na akafundishwa ule utaratibu na wazazi wake. Kwa hiyo akaishi maisha yake yote hakuwa amenyoa nywele zake. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa kuna siri katika zile nywele. Na ndiyo maana ilipotokea siku zile nywele zikakatwa, ndipo alipoteza nafasi yake, alipoteza destiny yake, alipoteza ile nafasi ya kiungu ambayo Mungu alikuwa amemwekea. Kwa hiyo kuna maisha, kuna kuzaliwa, lakini kuna maisha kabla ya kuzaliwa na kuna maisha baada ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona kwa mfano kwenye maandiko kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5 mstari wa 23. Mwanzo ile sura ya 5 mstari, Mwanzo ile sura ya 25. Mwanzo 25 na ule mstari wa 23. Utaona maandiko yanaongelea hivi: Bwana akaniambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na makabila mawili ya watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Pointi yangu iko hapo, watafarakana tangu tumboni, watatofautiana tangu tumboni. Kwa hiyo kumbe maisha kabla ya kuzaliwa, mtu anaweza kuharibiwa maisha yake tangu tumboni. Future ya mtu inaweza ikakamatwa tangu tumboni. Mtu anaweza akafungwa tangu tumboni. Ukafungwa, ukazaliwa, lakini umefungwa. Maana yake ukaishi maisha ambayo haukutakiwa uishi. Kwa tunaona Huyu mama mjamzito ana watoto mapacha tumboni, na alienda kumuuliza Bwana akapewa majibu haya, akamwambia mataifa mawili watafarakana nawe tangu tumboni. Alikuwa hawaiti watoto, anaona mataifa mawili yanapigana, mataifa mawili yanapigana, lakini yanapigana tangu tumboni. Kumbe ni mataifa, ni ugomvi wa destiny, ni ugomvi wa hatima, kwamba kuna vita ya hatima, kwamba baada ya muda fulani hao watu watakuwa na miji yao, watakuwa ni taifa. Kwa hiyo wataanza kusuguana, ni mataifa mawili yatapigana. Ndiyo maana unaona baadaye wana wa Israeli wakiwa taifa wanatoka nchi ya utumwa wanaenda kwenye nchi ya ahadi, wanakutana na Waamaleki. Waamaleki wametoka kwenye uzao wa Esau, wakatokeza wakaanza kupigana, wakapigana. Kwa nini? Kwa sababu tayari ishaikutabiriwa kwamba tangu tumboni msuguano ulianza, vita ilianza. Kwa hiyo kumbe hatima ya mtu, maisha ya mtu yanaweza yakafungwa au yakawekewa dosari tangu tumboni, tangu tumboni, hapo kabla hajazaliwa, kabla hajazaliwa bado maisha ya mtu yakaanza kuharibiwa. Lakini pia hebu tuangalie andiko jingine ambalo linaongelea mfano huo huo, Mwanzo Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa 5. Waamuzi ile sura ya 13 na ule mstari wa 5. Waamuzi 13 mstari wa 5 anasema, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Neno mnadhiri, neno nadhiri, mnadhiri maana yake mtu aliyetengwa, mtu aliyechaguliwa kwa purpose maalum, kwa kusudi maalum, tangu tumboni amechaguliwa tangu tumboni. Kwa hiyo anapozaliwa, anazaliwa hali mbingu ikijua na ikiwezekana hata kuzimu ikijua huyu aliyezaliwa ni wa namna gani tangu tumboni. Maisha yake yamejengwa tangu tumboni, uimara wake ameimarishwa tangu tumboni, nguvu zake zimejazwa tangu tumboni. Kwa hiyo nguvu zimejazwa tangu akiwa hata mifupa haijatengenezeka au hata hajaweza kujisaidia wala kufanya chochote, alishajazwa nguvu tayari tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena Zaburi 22 mstari wa 10. Zaburi 22 mstari wa 10. Zaburi 22 na ule mstari wa 10. Kwako nilitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Nilitupwa tangu tumboni, maana yake alikataliwa tangu tumboni, na tangu tumboni akaanza kumtegemea Mungu. Alikataliwa au alitupwa tangu tumboni. Huyu anayezungumza hapa ni Daudi. Daudi wakati mimba yake inatungwa, kulikuwa kuna ugomvi kati ya mama yake Daudi na baba yake Daudi, na ugomvi huu ukapelekea ukaathiri mpaka maisha ya Daudi tangu akiwa tumboni. Na ukisoma historia inaongelea kwa habari ya mzee Yese alikataa ile mimba. Kwa hiyo kile kitendo kikapelekea kwamba kumbe tangu akiwa tumboni anasikia mzozo, anasikia ugomvi unaoendelea kati ya mama yake na baba yake, na maneno ambayo alikuwa anayazungumza baba yake alikuwa anayasikia yanamwathiri. Anasema nalikataliwa, nalikataliwa tangu tumboni, nalitengwa tangu tumboni, nalitupwa tangu tumboni. Alafu anasema baada ya kuwa hivyo akaamua kumgeukia Mungu tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nami nilitengwa tangu tumboni, tangu tumboni. Maana yake alikataliwa tangu tumboni, lakini toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Maana yake akaanza kumshika Mungu tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo maisha ya Daudi hayaanzi tu hivi hivi, yalianza tangu akiwa hajui kusema, Tangu akiwa hajaiona dunia, tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake, alianza kumtegemea Mungu, alianza kumfanya Mungu kuwa tegemeo lake na kimbilio lake. Ndio maana maisha ya Daudi yalikuwa ni maisha ya watu kama tofauti na watu wengine, kwa sababu alikuwa na uwezo tangu tumboni kwa mama yake akijua kuna Mungu. Hakumjua Mungu baada ya kuzaliwa, alimjua Mungu hata kabla hajazaliwa. Alikuwa anajua kuna Mungu ambaye anatakiwa kutegemewa. Kama wengine wamekuacha, mtegemee yeye. Kama wengine wamekutupa, mtegemee yeye. Ndio maana kwenye maisha yake hajawahi kuwaza wala hajawahi kukata tamaa alipoona ametengwa na familia yake na watu wake, ati kukata tamaa eti kutafuta kujiua, wala hakutafuta hayo, kwa sababu tayari alijifunza kumtegemea Mungu tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona tangu tumboni maisha ya mtu yanaweza yakajengwa, yanaweza yakabomolewa tangu tumboni. Lakini utaona 58 mstari wa 3, Zaburi 58 mstari wa 3, Zaburi 58 mstari wa 3. Biblia inasema waovu hupotea hata kabla ya kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni waovu, Biblia inasema waovu hupotea hata kabla ya kuzaliwa, hupotea. Waovu hupotea hata kabla hawajazaliwa. Anasema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo, tangu tumboni wamepotea. Kwa hiyo kumbe mimba tangu ikiwa changa inaweza kupotezwa. Kwa hiyo mama huyu akazaa akifikiri amezaa mtoto, kumbe alichokizaa kilishaipotezwa tangu tumboni. Anazaa mtoto, mtoto anakuwa wa ajabu, hashikiki, haelezeki. Kumbe swala hili ni tangu tumboni. Na ukutana mtu wa namna hii kumsaidia sio rahisi, mpaka Roho Mtakatifu akuelezee nini cha kufanya, kwa sababu maisha yake hayajaharibiwa akiwa mkubwa, hajaharibiwa akiwa kwenye ulimwengu, aliharibiwa akiwa ndani ya tumbo au ulimwengu wa mimba. Ndiyo maisha yake yaliharibiwa kule, yalifungwa kule, yalishikiliwa kule. Kwa hiyo huyu mtu, ndio maana kuna watu ambao wamefungwa kiasi ambacho wameombewa, wamezunguka kanisa wa kanisa, wametafuta msaada kwa msaada, lakini hawakufunguliwa. Na inawezekana wamesema huyu mtu wameshampa na jina ni agent, hawezi kufunguliwa. Kumbe huyu mtu tangu tumboni alishawahi kupotezwa, tangu tumboni alishawahi kuharibiwa. Kwa hiyo kilichozaliwa ni kitu kingine tofauti kabisa, lakini tangu tumboni maisha yake yalishaharibiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 mstari wa kwanza. Najaribu kukuonyesha haya ili kwamba tuweze kwenda sawasawa, kwa sababu haiwezekani ukurasa wa maisha yako ufunguliwe kama hujayajua haya. Tunataka kufungua ukurasa wa maisha. Inawezekana ukurasa wako ulifungwa tangu tumboni. Tangu ukiwa tumboni kwa mama yako walishasema maisha yako yatakuwa ya chini tu, maisha yako yatakuwa ni ya kuonewa tu, maisha yako yatakuwa ni ya kugandamizwa tu. Lakini tuna uwezo wa kurudi tena, tuna uwezo wa kwenda tena, tukaingia ndani ya tumbo kule maisha yalikoanzia kuharibiwa, na tukavaa uzima tena kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa kwake aaminie. Isaya 49 mstari wa kwanza. 49 Isaya mstari wa kwanza. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila ya watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Ameniita, Bwana ameniita tangu tumboni, tangu tumbo la mama yangu ameniita jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mtu anaweza akaitwa tangu tumboni, akaitwa tangu tumboni, na jina lake likajulikana tangu tumboni, kalama yake ikajulikana tangu tumboni, aina ya maisha yake ikajulikana tangu tumboni. Tunamwona Yeremia anajulikana tangu tumboni, ni nabii tangu tumboni, ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza jina lake likaitwa au likatajwa tangu tumboni, ukatajwa tangu tumboni.
Kwa hiyo kumbe kuna majina ambayo unaweza kuwa umepewa jina wewe ukubwani au umezaliwa na unakupa jina, lakini kuna jina la kiroho ambalo umepewa tangu tumboni. Kuna namna wanavyokuita lile jina, kuna namna ambao wanakuona sawa sana lile jina ambalo wamekuita tangu tumboni, wamekuita tangu tumboni lile jina. Maisha yako yanaendana na lile jina ambalo limefichwa, wewe huwezi kulijua, huwezi kulitambua, lakini udhihirisho katika maisha yako kwamba kuna jina inawezekana uliitwa tangu tumboni, umeitwa vile, kila ukijaribu kutoka pale inashindikana. Kumbe kuna jina ambalo ulishaitwa tangu tumboni. Mstari wa 5, 49, mstari wa 5. Mstari wa 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena. Ehe, anasema ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana na mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Anasema na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniita tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena Israeli, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike kwake. Huyu anasema nimezaliwa mimi, Mungu aliniumba tangu tumboni, amenidesign, na namna alivyonidesign anataka nimletee Israeli, nimletee Yakobo, nimlete Yakobo kutoka kule aliko amedisainiwa. Kumbe kuna watu hutawaweza, ila kuna waliodisainiwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wewe hutawaweza, kama ungejua ungefanyeje, ungeruka juu ukaruka chini ukafanyeje, hutawaweza. Unaweza kusema ise wanadamu hakuna mwanadamu asiyeshindikana, asiyewezekana. Hayupo. Eliya Mtishbi atengenezwa rasmi kwa ajili ya nyakati za Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione mambo magumu. Ukiona mambo magumu, aidha wakati bado au sio eneo lako. Ni mambo mawili tu, sio wakati wake, umewahi, sio wakati, ama sio eneo lako. Hicho lazima uweke kichwani mwako. Kwa hiyo usikate tamaa tu ovyo, lazima ujue, je, ni wakati au nimeanza kabla ya wakati? Na kama ukiona ni wakati, inawezekana basi sio eneo lako. Na kama sio eneo lako, relax, tulia, usiumize kichwa, usipapalike, utaumia, kwa sababu sio wakati wako. Maanake wakati haujafika bado. Kwa hiyo subiri wakati unapofika, mambo utaona yanafunguka yenyewe. Nilikuwa nasoma mahala fulani, mtu mmoja, mwandishi mmoja akawa anaongelea kwa habari ya hatima. Anaongelea kwa habari ya hatima. Hakuna namna unaweza ukafanya wewe ukaiharakisha hatima yako. Akasema kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii sana, wakifikiri kwamba kwa sababu ya bidii hiyo wana uwezo wakaifikia ile hatima ambayo wanatamani waifikie kwenye hicho kipindi. Akasema kwamba kuna wakati ambao mambo huwa yanatokeza hujatumia nguvu. Nikamwelewa. Hapo hapo Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye andiko kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema si wenye mbio washindao katika michezo. Nikamwelewa. Nikasema kweli kweli, hata Mhubiri aliongea kwamba sio wenye nguvu wanaweza kushinda katika michezo, sio walio hodari waweza kushinda vitani, sio wenye hekima wajipatio mali, ila wakati na bahati kuwapata wote. Issue ni wakati, issue ni bahati. Neno bahati maana yake ni gift, maana yake zawadi, opportunity, neema ambayo Mungu anaiachilia juu yako. Kwa hiyo usijaribu kwenda kama neema ya Mungu haipo. Mambo hayawezi kwenda kwa namna hiyo, hayawezi kwenda kwa namna ambavyo wewe unafanya. Utatumia nguvu zako na mwisho wa siku unaweza ukajikuta umepoteza maisha uhai. Kwa nini? Kwa sababu umetumia nguvu nyingi, umetumia namna nyingi sana ambayo imekupelekea umeharibu vitu vingine ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja alikuwa, Nimekaa naye akawa anaongelea historia ya Miti Mingi. Anasema Miti Mingi, wangapi wanafahamu Miti Mingi? Nafikiri unamfahamu. Ni mtu ambaye alikuwa famous sana. Na ni mtu ambaye alikuwa ana vitu vingi sana. Anasema yule mtu alikuwa hapumziki. Kwa sababu kuna mahala alikuwa anatamani aende. Kuna mahala alikuwa anatamani afike. Kwa alikuwa anasoma usiku na mchana, anapush mambo. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa sababu amejaribu kupushi vitu kwa nguvu sana ili aende. Kwa hiyo sasa amefika, ameharibu baadhi ya vitu vingine ndani ya mwili wake. Moyo ukafeli. Lakini sio kwamba eti muda wake umefika. No. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi kwa muda mrefu, amekuwa hard time kwa muda mrefu kiasi ambacho hana muda wa kupumzika. Sai, kuna watu wa kawaida kabisa wanafanikiwa kwa njia rahisi kabisa. Wakati ukifika, ukigusa panafunguka, kwa sababu ni wakati. Hata tunda ambalo limeiva au limekomaa linaanguka lenyewe. Ukiona linapigwa mawe mpaka linapasuka, sio wakati wake. Wangapi washawahi kupiga maembe? Mimi sana. Unapiga mpaka linapasuka, kokwa inatoka, na mtu bado haachi, kwa sababu lengo lake alitungue, alidondoshe pale, halidondoki. Kwa nini? Sio wakati wake. Kwa hiyo utaliumiza tu, na kwa sababu umeliumiza linaoza. Kwa hata kama likianguka chini halianguki kwa sababu limeiva, limeoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu Mungu amekiweka kwenye oda, lakini watakiwa ujue wakati unapofika nini ambacho watakiwa ufanye. Hilo ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana. Niliposikiza habari hiyo na stori hiyo ikanihuzunisha sana, ikanihuzunisha sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa, yule jamaa alikuwa ana bidii, hujawahi kuona. Yaani mtu ambaye alikuwa ametoka, ana vitu vingi. Leo hii ukifuatisha kwenye mtandao kuna mavitu anayoongea, yani mpaka leo yapo. Lakini sasa hakuwa na muda wa kupumzika. Alikuwa na push aende kwa wakati ambao haukutakiwa aende. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana zawadi moja ambayo tumepewa ya tunda la Roho ni kuwa na kiasi. Kila kitu sio tu uwe na kiasi. Relax, hata kuna wakati mwingine una relax. Unakuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipitilize adhifu wewe ndio wewe peke yako. Relax ili angalau upumue, mambo mengine yaweze kufanyika na mambo mengine yaweze kukaa vizuri. Kwa tunaona tangu tumboni. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Tuangalie neno jingine hapo ambalo linaongelea kwa habari ya tangu tumboni. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Anasemaje? Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni kwa mama yake. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Ninyi mnajazwa Roho Mtakatifu mkiwa mmeokoka. Yeye anajazwa tangu tumboni. Yaani anazaliwa yuko full nondo. Anazaliwa yuko na Roho Mtakatifu. Yuko na uwepo wa Bwana. Sasa kama kuna mtu anaweza akajazwa roho, nguvu za Mungu tangu tumboni, inawezekana kuna mtu anaweza kujazwa mapepo tangu tumboni. Unazaliwa umepagawa, na inawezekana isitende kazi kwa wakati huo, wakamute ndani, wanasubiri unaanza shule unakuwa mtukutu. Kumbe tangu tumboni walishakuchungulia wakakuona. Kwa hiyo wakakutegea kitu au wakakuingizia kitu tangu tumboni. Kitabu cha Mathayo, nimalizie hapo. Mathayo ile sura ya kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya pili mstari wa pili.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 2. Anasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, basi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mmejuaje? Tumeiona nyota yake mashariki. Mmejuaje ni mfalme? Tumeiona. Tumemuona tangu hata hajazaliwa. Mamajusi wamesafiri kutokea mbali hata kabla Yesu hajazaliwa, kwa sababu kipindi kile usafiri haukuwa kama leo. Miundombinu ilikuwa wanategemea upepo, hakuna injini. Kwa wanategemea upepo, wanaweka mashua, linawekwa shuka, wanaangalia upepo unaelekea wapi, unaelekea huku. Kwa hiyo wanalielekeza, linasukumwa na upepo. Hakuwa na injini kama leo. Kwa hiyo una uhakika kuna wakati upepo ukivurugika, safari haiendi. Kwa hiyo inabidi mkae hapo msubiri upepo mpaka upepo uje. Upepo ukija, mnaanza safari. Safari hiyo ni safari ya imani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye wana wa Israeli waliishi upepo, walikuwa wanategemea Roho wa Mungu anaongeaje. Siku hiyo wingu likitulia hawaendi, wanakaa tu. Na huwezi kumuuliza kwa nini Mungu hatuendi, mbona wingu limesimama? Musa amesema ndio utaratibu. Wanakaa, wanaweka kambi, maisha yanaendelea, wanakata wiki nzima. Baadaye Mungu anawaambia Musa, tunaondoka. Wanaanza kuona wingu, jamani, ndio muda tunaondoka. Sasa kama ulikuwa si umeshaanza vitu vyako, inabidi uache navyo, unaenda. Ukijifanya mjanja unabaki. Ndio ilikuwa maisha ya jangwani ya wana wa Israeli, walikuwa wanaishi kwa kumtegemea Mungu. Yale maisha yako wapi leo? Leo hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sasa hawa watu mamajusi wameiona nyota tangu mbali, na wanajua huyu ni mfalme. Maana yake wamesoma nyota walioiona viashiria, wakajua huyu ni mfalme. Maana yake wamemjua tangu tumboni kwa mama yake, na wamempa na jina ni mfalme. Kwa hiyo wanakuja, hawajaambiwa na mtu, walisafu wao wenyewe na wakajua. Na sio kwamba eti walipata revelation, walisafu, waliangalia, wakasoma ile nyota ikawaonyesha huyu ni mfalme, kwa sababu hakuna nyota inawaka kama hivi unless ni mfalme. Kwa hiyo wakaja kwa sababu waliona tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Wanakuja, imepotea nyota, inabidi waulize yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Wakasema imekuwaje? Akasema tumeiona nyota yake mashariki, ilituongoza hata tukafika hapa, lakini tunashangaa hatuioni. Ilikuwa inatuongoza lakini hatuioni. Wakaanza kuuliza, wakaanza kutafuta. Kwa hiyo kuzaliwa kunaangalia vitu viwili: kabla ya kuzaliwa maisha yako ifanyeje, na baada ya kuzaliwa maisha yako yakoje. Kwa tumeona tangu tumboni, kabla hawajazaliwa watu kadha wa kadha, kuna ambao walianza kumtegemea Mungu tangu tumboni. Kuna watu walikataliwa tangu tumboni. Kuna watu walifarakana tangu tumboni. Kuna watu walijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Kuna watu nyota zao zilionekana au walijulikana tangu tumboni. Kwa hiyo mtu wa namna hii sasa unaweza kuelewa sasa, adui anapofanikiwa kuona maisha yako, nini kinachofanyika? Ni kukufunga ili usiwe vile unavyotakiwa kuwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 24 mstari wa 17, anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Huyo alikuwa ni Balaam. Balaam alikuwa mchawi. Alimuona Yesu kupitia Yakobo au kupitia Israeli. Na hapo Yesu ni miaka mingi sana ambayo atakuja kuzaliwa baadaye, lakini alimuona. Na alipomuona kwa namna ile, Biblia inasema watu wataka kuwalani wana wa Israeli ili walani kile kinachotakiwa kuja kisije. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba mtu anaweza akafungwa, maisha ya mtu yanaweza yakafungwa, kurasa zake zisifunguke, ukabaki vile. Kwa tunaona Yesu anavunja mihuri, anakifungua kitabu na anavunja mihuri ya kile kitabu. Maana yake hiki kitabu kina ujumbe, hiki kitabu kina message, lakini kitabu hiki kimefungwa.
Maisha yetu ni kama kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe vitu vichache vinavyohusu kitabu, alafu utanielewa maana yake ni nini. Kitabu kina vitu kama vinne hivi, viko vingi lakini nitaongelea vinne. Jambo la kwanza, iwe kile kitabu kina kitu kinaitwa cover. Kuna cover la kitabu. Cover la kitabu ndio linavutia mtazamaji kukinunua hicho kitabu. Cover. Na kwenye cover kunakuwa kumeandikwa mbele. Mbele ya kitabu kumeandikwa jina la kitabu. Lakini nyuma ya kitabu kuna maudhui ya aliyeandika kitabu. Ndiyo maana mtu yote ambaye ananunua kitabu, akichukua kitabu lazima akisome hapa kinaelezea nini? Uhusiano wa Mkristo na mafanikio. Nani kaandika? Wanaangalia kaandika? Kaandikwa Mwalimu Geoffrey Sanga. Okay. Hebu niangalie habari za Mwalimu Geoffrey Sanga kuhusu mwandishi. Anaanza kusoma. Mwandishi huyu 1 2 3 4, anasema hiki kizuri, hiki kinanifaa. Ananunua. Anatoa 10,000 ananunua kitabu. Kitu gani kimemshawishi kununua kitabu? Cover. Cover la kitabu. Akiashumu kwamba ndani ya kitabu kuna mambo atakayokutana nayo yatakayomsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo anakinunua kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, kuna watu wana uwezo kushumu wakakuona, wasijue kilichoko ndani, lakini appearance yako wakaanza kusema huyu. Angalia kwa mfano watoto, unapokuta watoto wanacheza, mtu ambaye anaelewa anaweza kuwa akasema hawa watoto lakini haka hapana, haka kana kitu namna kalivyo kanaone ni amejuaje? Kuna viashiria ambavyo anavionyesha mtoto ambavyo inawezekana mtoto mwenyewe hajui. Ndio nasema ise, huyu mtoto ana akili. Umejuaje ana akili? Yaani kwa maswali anayeuliza haya, huyu mtoto ana akili. Yesu akiwa mdogo na miaka 11 hivi alienda hekaluni na wazazi wake. Biblia inasema akaenda hekaluni akakaa na wazee na walimu akiwauliza maswali. Wakaulizana, amepata wapi kujua elimu hii? Alikuwa anauliza maswali ambayo kwa umri wake hayalingani. Hawezi mtu kuuliza, hata mtu mzima mwenye ndevu zake amesoma mpaka sheria hawezi kuuliza kitu cha namna hiyo. Lakini huyu mtoto anauliza, wanasema hapana, huyu mtoto ni kiboko, huyu mtoto ni intelligent. Maana yake anajua. Sasa huyu mtoto yuko mtoto, akifikisha miaka 50, miaka 20, miaka 30 itakuwaje? Wataalamu sasa wanachungulia ndani ya mtoto, aidha wanazima nyota ya mtoto au wanakibeba cha mtoto anatumia wao. Kwa hiyo mtoto anakuwa haishi maisha original, anaishi maisha fake. Anakuwa anatengenezewa maisha mengine, anaishi maisha yasiyo yake kabisa. Ndio tunasema huyu mtoto amefungwa. Ndio tunasema huyu mwanamke amefungwa. Ndio tunasema huyu baba amefungwa. Umejuaje amefungwa? Kuna aina ya maisha anaishi sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa unaweza kuona sasa cover la kitabu, lakini ndani ya kitabu kuna utangulizi au introduction. Utangulizi ni maelezo mafupi yaliyobeba maudhui ya kitabu, ni maelezo. Yesu wakati anazaliwa, mamajusi wakauliza, Biblia inasema Mfalme Herode alifadhaika na Israeli wote, akatafuta waandishi akawaambia, nendeni mkaulize, mtafute mfalme azaliwa wapi. Manake anatafuta apate picha.
Kila unayemuona hapa ameandikwa mahali. Mtu anayetaka kuharibu kesho yako akifanikiwa kujua ni wapi ulipoandikiwa, ana uwezo wa kufuta, ana uwezo wa kufunga. Kwa nini? Kwa sababu atakuelewa. Kwa hiyo ana uwezo wa kuzuia chochote. Kuna watu wanajua, wanakujua, washakusoma, wanakujua. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo fulani wanajua, na kwa sababu wanajua wanazuia ili usifanye. Kwa nini? Kwa sababu si wana data. Wanajua kwa majira haya, wanajua kwa namna hii, wanajua akiwa hivi lazima atakuwa hivi. Ndio maana kuna watu wanasomwa, ukiwa imekuwaje mwenzetu leo, mbona imekuwa hivi, mbona uko hai vipi? Mtu haulizi hivi bila sababu, anakuwa na sababu, kwa sababu hajawahi kuzoea kwa hivyo. Ndio maana mama yoyote ambaye ana mtoto ameshamzoea mtoto wake, mtoto akiumwa, akimwona amezubaa tu anajua anaumwa, anajua huyu ana shida huyu. Kwa nini? Kwa sababu sio wa kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo inabidi sasa ampeleke hospitali au amguse, je, tumbo inauma, nini kinasumbua, au ampeleke kwenye vipimo ili achekiwe, ili ajue nini kinachomsumbua, ili apewe dawa. Ndiyo mtu anayekujua akikuona hivi kwenye ulimwengu wa roho anasema huyu anataka kuinuka na mzima. Huyu naona ameshaanza kuomba. Hii kuomba hii inaashiria jambo fulani, anakupa roho ya uzito. Fuatilia maisha yako. Kuna wakati moyo unapepea kujua jambo fulani, afu baada ya muda mchache inazima. Fuatilia maisha yako. Kuna wakati una kiu ya kumpenda Mungu, una kiu kweli, unampenda Mungu kweli, lakini baada ya muda mchache unafifia, unakuwa wa kawaida. Yaani na unachukia kabisa, unachukia, unakasirika. Hata kama ulikuwa unasoma Biblia unaacha, ulikuwa una mfungo, unakatisha na mfungo, uombe tena. Nini kinachosababisha hicho? Ina maana kuna mtu anakuchungulia mahala, anakujua, na kwa sababu anakujua ana uwezo kujua cha kukutendea. Ana introduction yako, anakujua ni nani na inakuwaje. Maanake ana uwezo wa kucontrol. Lakini pia namba tatu, yaliyomo. Yaliyomo maana yake ni nini? Ni picha ya kilichoandikwa ndani ya mpangilio. Ni picha iliyoandikwa au mpangilio wa kilichoandikwa ndani ya kitabu. Kinakuwa kimepangiliwa, kitaanza hiki, ndio maana unaona yaliyomo yanaonyesha hiki. Kwa hiyo ukitaka kujua ukurasa ni ngapi, unaangalia kwenye yaliyomo. Ndio maana hata Biblia unaona huku mwanzo kuna index. Unaangalia hivi Mathayo iko wapi? Kwa watu ambao sio sharp hawajaijua Biblia sana, kwa hiyo anaangalia tu huku. Mchungaji amesema Mathayo anaangalia hapa. Mathayo kwanza iko kwenye Agano la Kale. Unaweza kumwona anaangalia kwenye Agano la Kale. Anaangalia Mathayo haioni. Baada ya kifungo kwa naiona hii hapa Mathayo ni ukurasa wa 1995. 1095, 1095, 1095. Hii hapa. Amesema Mathayo sura ya ngapi? Anaangalia Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Anasoma. Nini ameangalia huku? Inawezekana hata kuna mtu anaangalia kwenye index. Yaliyomo anaangalia. Huyu okay. Huyu ni fulani. Okay sawa. Anaenda anamzuia hapa. Hivi vitu watu hawajaweka kwa bahati mbaya, ni maisha ya watu haya. Watu wameyakopi wa kwenye vitu. Kila unachokiona hakipo bila sababu. Shetani ana uwezo wa kumodify maisha kwa kuangalia, akakopi na akatengeneza kwa mfano wake ili azuie maisha ya mtu fulani. Kwa hiyo yaliyomo ni picha ya kilichoandikwa ndani, kilichoandikwa ndani au mpangilio. Mpangilio. Mtu akivuruga mpangilio wako wa maisha, kuisha maneno. Mtu anaweza kabisa navuruga mpangilio wa maisha huyu mtu. Ndio yule mtu haelewi mbele wala nyuma, haelewi chochote, yupo tu. Ukiambia vipi, unampongeza, sema hata mimi sielewi, hata sielewi. Nini kimetokea? Hata mimi sijui. Kwa Mpangilio wa maisha yake umevurugwa. Haelewi aanze kipi amalize kipi. Anaweza kusema nitaanzia wapi, nitatokaje hapa? Anakata tamaa, sema Bwana atokeze tu aje. Mungu hawezi kutokeza tu. Kuna watu wana uwezo wa kuharibu mpangilio wa maisha yako. Yaliyomo mtu ameyakamata, anaangalia kuna nini ndani yake. Ndani yake kuna uamsho, ndani yake kuna kuwasaidia watu, ndani yake kuna kuvunja mataifa, ndani yake kuna kwa wanakwenda wanavuruga, wanaharibu, wanavuruga ramani. Ramani ile inavurugika kabisa, unakuwa uwezi mpaka uanze kuipanga tena, uipange tena, uipange tena, uipate. Ni miaka mingine 10. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, ndani ya kitabu kuna chapter au kurasa. Unaonyesha ni ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne. Au chapter ya kwanza au sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Inaonyesha hicho ni kitabu. Sasa mfumo wa haya yote ndio kinaitwa kitabu. Mtu anaweza akafunga yaliyomo, akafunga kichawi kabisa yaliyomo, usijue pa kuanzia, usijue cha kufanya, usijue chochote, kwa unabaki dilema, upo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ukurasa wa maisha yangu ufunguke kwa jina la Yesu. Sema ukurasa wa maisha yangu ufunguke. Nimeyaleta haya kwako, kaa chini ya tathmini. Ukiona yanakufaa yafanyie kazi, ukiona yanakuelea yafanyie kazi. Lakini huo ndio ukweli na ndivyo mambo yako hivyo. Kila unayemuona kuna mahala anakwenda, kuna destiny Mungu ameipanda ndani yake. Lakini wataalamu wana uwezo kukaa na kusoma. Waliisoma nyota ya Yesu wakajua ni mfalme na wakajua anazaliwa wapi. Biblia inasema Mungu alichokifanya aliificha ile nyota, na ilikuwa kuna sababu kwa nini aifiche. Ziko sababu, kwa sababu ndiye aliyewaongoza, ndiye aliyewaongoza kwa kutumia nyota ile watoke mbali. Kumbuka, ndani ya mji, ndani ya taifa hakuna anayejua kuna mfalme amezaliwa. Lakini mtu kutokea taifa jingine anakuja anawaambia, ndio wanashtuka usingizini. Wanauliza, mfalme nini? Mfalme tunaye. Ndio maana maandiko yanasema walienda, hawa bwana walienda mpaka kwa Herode, kwa sababu walienda kwenye utaratibu, kwa sababu anajua mfalme lazima azaliwe ikulu, hawezi kuzaliwa mahala pengine. Ndio maana alipoambiwa amezaliwa kwenye holi la ng'ombe walishangaza. Mfalme anazaliwa kwenye holi la ng'ombe, inakuwaje? Sio kitu ambacho ni cha kawaida. Status gani hii? Mbona hata ielewezi? Mbona hata yani Yerusalemu na yani Bethlehem naweza kuzaliwa jambo jema kweli? Zuri kiasi hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hao waliona wakaanza kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba unisaidie, nipe ufahamu
ninaomba unisaidie, nipe ufahamu wa ndani
wa ndani
utakaonisaidia kuelewa maisha yangu na namna ambavyo natakiwa kufanya mimi kama mimi sawasawa na kusudi lako ndani yangu, katika jina la Yesu.
utakaonisaidia kuelewa maisha yangu na namna ambavyo natakiwa kufanya mimi kama mimi sawasawa na kusudi lako ndani yangu, katika jina la Yesu.
Ukurasa wa maisha yangu
Ukurasa wa maisha yangu ufunguke
ufunguke kuanzia sasa, kwa maana Yesu wewe umeshinda,
kuanzia sasa, kwa maana Yesu wewe umeshinda,
upate kukitwaa kitabu
upate kukitwaa kitabu
na kuzivunja mihuri zake saba,
na kuvunja mihuri yake saba,
ili kilichoko ndani ya kitabu
ili kilichoko ndani ya kitabu
kianze kutoka, kijulikane katika jina la Yesu.
kianze kutoka, kijulikane katika jina la Yesu.
Ninaomba univuvie
Ninaomba univuvie
Ufahamu wa kiroho katika jina la Yesu.
Ufahamu wa kiroho katika jina la Yesu.
Kama vile Yohana ulivyomvuvia Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mama yake, ninaomba na mimi kwenye lile tumbo la kutokuelewa chochote, kwenye lile tumbo la kutokueleweka, kwenye lile tumbo lililojaa giza, hata nisione upeo wa macho yangu, ninaomba leo Bwana nivuvie nguvu za Roho Mtakatifu tangu kwenye lile tumbo.
Kama vile Yohana ulivyomvuvia Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mama yake, ninaomba na mimi kwenye lile tumbo kutokuelewa chochote, kwenye lile tumbo la kutokueleweka, kwenye lile tumbo lililojaa giza, hata nisione upeo wa macho yangu, naomba leo Bwana nivuvie nguvu za Roho Mtakatifu tangu kwenye lile tumbo,
Ikiwa tumbo hilo ni jeneza, ikiwa tumbo hilo ni shimo la zege,
ikiwa tumbo hilo ni jeneza, ikiwa tumbo hilo ni shimo, naomba nivuvie.
ninaomba nivuvie. Ikiwa tumbo hilo ni gereza, vuvia akili, kama vile Yusufu hata alipokuwa gerezani bado uliweka akili ndani yake, akatafasiri ndoto, na mwisho wa siku matendo ya kutafasiri ndoto yakamfanya ajulikane na mfalme Farao, na hatimaye kutoka gerezani kuwa waziri mkuu, kuwa kwenye nafasi yake, kuwa kwenye ndoto yake, kwa damu ya Yesu.
Ikiwa tumbo ni gereza, vuvia akili, kama vile Yusufu hata alipokuwa gerezani aliweka akili ndani akatafsiri ndoto, na mwisho wa siku
Ninaomba leo nijaze na maarifa, vuvia ufahamu mpya, akili mpya, mawazo mapya, nguvu mpya, hata ndani ya tumbo hilo nilimowekwa kwa damu ya Yesu. Ewe tumbo la kuzimu uliyenimeza, ewe tumbo la kuzimu uliyenikamata, milango yako leo ifunguke kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, kanisa limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Nami natangaza leo, hamtalishinda kwa damu ya Yesu. Kama vile Paulo hapo kwanza alikuwa kinyume na wito aliyoitiwa, kinyume na makusudi aliyoitiwa, lakini Bwana bado ulimfuata akiwa njiani kwenda Dameski, akakujua wewe Bwana, makusudi yako najua hayawezi kuzuilika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa wakati wako na mipango yako na lile utakalo litatimia, litatokea. Ninakusihi Bwana, kwa damu ya Yesu, ninaomba leo nivuvie hekima ya mbinguni, akili ya mbinguni, mawazo ya mbinguni, utashi wa mbinguni, uelewa wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Yesu uliwafunulia wanafunzi akili zao wakayaelewa maandiko, ninaomba na mimi leo nifungue akili yangu ambayo haijui chochote, haioni chochote, ianze kujua, ianze kuona kwa damu ya Yesu. Weka utayari ndani yangu kuchukua hatua, kama vile Daudi alivyokataliwa, alivyotupwa tangu tumboni kwa mama yake, lakini akajipa moyo, akamjua Mungu, akamtegemea Mungu tangu tumboni kwa mama yake. Na mimi leo Bwana nakutegemea wewe kwenye hali hii niliyonayo, kwa damu ya Yesu ninakuamini wewe hata kwenye hali hii ya umauti, ya kutokujua, ya kutokueleweka, ya kutokujua chochote, ninakutumaini Bwana. Wewe ndiyo nguvu zangu, wewe ndiyo msaada wangu, wewe ndiyo tumaini langu, wewe ndiyo kimbilio langu, katika jina la Yesu. Kama vile Nebukadreza alipokuwa mbugani zile nyakati saba Ilipokaribia kuisha, akajiwa na ufahamu, akajiwa na akili, na ndipo alipotambua Mungu, wewe ndiye uliye mfalme juu ya falme zote. Ninaomba univuvie akili, inijie akili, unijie ufahamu, unijie ujuzi, unijie uweza, inijie nguvu kama siku ya Pentekoste, katika jina la Yesu. Walipojaa nguvu na ndimi za moto zikawakalia juu yao kila mmoja wao. Ninaomba na mimi leo, haya ni maombi yangu kwako, haya ni maombi yangu kwako, kwa damu ya Yesu. Najua umenisikia, najua utafanya, najua utatenda sawa sawa na mapenzi yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Omba tu maombi ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, maana umeniwezesha, umenikumbuka kwa majira haya. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, maana umenikumbuka, umetukumbuka tena, maana ni majira mapya kwa ajili ya maisha yangu, ni majira mapya kwa ajili ya maisha yangu, ni majira mapya. E Bwana, asante, ninakushukuru e Bwana, maana wewe umenikumbuka, umenikumbuka kwa fadhili zako. Asante Bwana, maana ukurasa wa maisha yangu unakwenda kufunguka, ukurasa wa hatima yangu unakwenda kufunguka. Asante Bwana, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa huruma zako, maana moyo wako upendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Asante Bwana kwa nguvu zako, kwa rehema zako. Asante Roho Mtakatifu kwa uwezesho wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa damu yako ya thamani iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu uliyemwachilia bila kipimo. Asante kwa ajili ya jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neno lako, maana kwa neno lako tunajua, kwa neno lako tunaongozwa, kwa neno lako tunafarijiwa, kwa neno lako tunapata vitu vyetu, kwa neno lako tunafunguliwa, maana ulituma neno lako uliponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Asante kwa ajili ya kutuponya, asante kwa ajili ya kututoa kwenye hali ya hatari. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe wako, ujumbe wako uliotupa, ujumbe wako uliweka ndani yetu, katika jina la Yesu. Umepanda mbegu, neno lako ni mbegu, ikaote sasa ndani yetu. Asante Bwana kwa ajili ya mbegu uliyopanda ndani yetu siku hii ya leo. Irakapashitiyama. Asante Bwana, nalibariki na kulinua jina lako, naitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema hii, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana.